Neno la Mungu linasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Oh, wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, watapanda kwa mbawa kama tai, watapanda kwa mbawa kama tai, watapanda kwa mbawa kama tai. Kuna mnyama ambaye anaitwa tai. Ni mnyama ambaye Bwana amempa neema ya tofauti. Neema ya kwanza aliyonayo tai ni neema ya jicho lake. Neema ya jicho lake. Ana uwezo wa kuona mbali. Tai ana uwezo wa kuona mbali. Akiwa mbali kabisa, ana uwezo wa kuona mbali. Sikiliza nikwambie, kama unataka kufika mbali, kama unataka kufika mbali, lazima usiwishe nguvu zako za ndani za kuona. Anza kuona mbali. Anza kuona mbali. Usijione kama ulivyokuwa jana, usijione kama ulivyo leo. Anza kujiona mbali. Usijione kama ulivyokuwa juzi. Anza kujiona mbali. Anza kujiona mbali. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Sikiliza nikwambie, tai ana sifa ya pili. Tai mbawa zake zina nguvu. Tai mbawa zake zina nguvu ya kupanda juu sana kuliko ndege mwingine yoyote. Ana uwezo wa kupanda juu sana kuliko ndege yoyote. Sikiliza nikwambie, kuna viwango ukitaka uweze kutembea, ni lazima ukubali kutofautishwa na wengine. Ni lazima ukubali kupanda, uondoke kwenye ukanda ambao wenzako wamekaa. Kuna watu kwa sababu umekaa nao pamoja wanakuona wa kawaida. Kuna viwango lazima uanze kupanda ili Bwana akutumie, ili Bwana akufanye kuwa sauti, ili Bwana akufanye kuwa sauti juu ya mataifa, akufanye sauti juu ya makabila, akufanye sauti juu ya kanisa. Hawezi ukapanda juu, hawezi ukapanda juu na ukabaki kuwa mtu wa kawaida. Yeyote anayepanda juu ndiye anayesikilizwa. Yeyote anayepanda juu ndiye ambaye anaonekana. Bwana anataka upande juu ili watu waanze kukusikiliza. Anataka kupandishe juu kwa mbawa kama tai. Anataka akupandishe juu kwa mbawa kama tai. Ili uweze kupanda juu kwa mbawa kama tai, ni lazima magoti yako yashuke. Ni lazima magoti yako yashuke. Kwa kadiri unavyoshuka kwa magoti yako, ndivyo Bwana anavyokupandisha juu sana. Tazama, Biblia inasema kwenye Yeremia 49 mstari wa 22, anasema tazama, atapanda na kuruka kama tai na kutandaza mabawa yake juu ya Bozra, na mioyo ya mashujaa wa Edom siku hiyo itakuwa kama moyo wa mwanamke katika utungu. Sikiliza nikwambie, Bwana anataka upande. Anza kupanda, anza kupanda, anza kupanda. Neno la Mungu kwenye Mika 1 mstari wa 16 anasema panua upaa wako kama tai. Panua, panua upaa wako kama tai. Kwa hiyo ni lazima upande, ni lazima upande. Kwa kadiri unavyopanda ndivyo unavyokuwa. Viwango vyako vya ukuu hauwezi ukavifikia isipokuwa umepanda.